Tumerudi bila kupoteza muda. Masai, kitu gani kinaendelea? Mada yetu ya kwanza ni nini kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza ya leo inasema hivi: je, kuna umuhimu wa Watanzania kupokea elimu ya kibiashara ili kuweza kupambana katika soko la kimataifa?
Ehe, kuna huo umuhimu, na ukizingatia kwamba ni kitu cha kawaida kwa Watanzania wengi kuwa na biashara zaidi ya moja. Unaweza ukawa unauza nyanya, ukawa pia unafanya biashara, kwa sababu kama pale jirani yetu Masai, kuna yule ambaye anasema yeye ni fundi viatu, lakini jana tena nimeshangaa yeye pia ni fundi baskeli.
Ndio. Ndio.
Lazima ufanye zaidi biashara zaidi ya moja.
Yaani unafungua ofisi ndani ya ofisi.
Ehe, na watafiti wa biashara wanaamini kwamba tatizo lililowakumba Watanzania au wafanya biashara wa Tanzania ni yani tatizo lililowakumba kushindwa katika soko la dunia ni kukosa elimu ya biashara. Sasa je, kuna ukweli ndani yake kwamba wafanyabiashara wengi hawana elimu ya msingi ya biashara? Kijana hapa nakuona unatamani sana kujibu hili swali.
Ni sahihi kwamba Watanzania wengi hawana elimu ya biashara, kwa mantiki kwamba tunapozungumzia elimu ya biashara tunamaanisha kuna ubunifu ndani yake, maana unapopata elimu ya biashara kuna faida ambazo utazipata. Sasa unapokosa kwa mfano kitu kama ubunifu katika biashara, mara nyingi unajikuta unafanya kitu ambacho ni biashara isiyokuwa na mantiki. Mfano mzuri kwa Watanzania wengi, utakuta labda kama mwenzako kafungua saluni, wewe na wewe unatafuta mtaji, unamuulizia bwana, huu mtaji shilingi ngapi wa kupata saluni? Unafungua saluni bila kupata elimu kwamba yeye faida anapataje, kuna hasara gani, kuna changamoto gani. Ukiona mwenzio anazungusha vitenge na wewe unaiga. Sasa tumeendeleza hii tabia ya kuwa tunaiga biashara badala ya kupata elimu ya biashara hata katika masoko ya nje.
Kijana kule, unafanya biashara?
Hapana.
Usikatae, ili utujibu hili swali. Ufanye biashara?
Sifanyi biashara.
Kwa lakini unaweza kutueleza kwamba nini maana ya elimu ya biashara?
Sana sana ni kukaa na watu ambao wao wamebobea hususan kwenye elimu hiyo, kuhamasisha watu ambao hawana biashara, ikiwemo hata mimi, mradi niweze hata kujifunza biashara.
Elimu ya biashara ni ule ujuzi na maarifa ambayo mtu anayapata ni kwa namna gani ya kufanya biashara. Kwa mfano katika elimu ya biashara unaweza ukamwelekeza mtu ni kwa namna gani ya kufanya biashara, maybe katika maeneo fulani au biashara fulani utaifunguaje, hatua za kufuata ili ufanye biashara sahihi. Sio kama sisi biashara mtu anaamka tu leo anabuni biashara, anafikiri kwamba mimi nina wazo la kufanya biashara, anaenda kuweka kibanda chake pale Ubungo, just anaona kwamba ni biashara.
Kwa nini Watanzania wengi wanashindwa katika biashara?
Tanzania wengi wanashindwa kufanya biashara kwa sababu unakuta hana elimu ya biashara. Yaani yeye anawaza na kurupuka usiku kakosa hela ya kula, anawaza tu ngoja nipite mtaani niuze kitu fulani. Lakini laiti kama angekuwa amesomea kile kitu au angekuwa amepata ile elimu ya biashara, sidhani kama angeweza kupata hasara katika biashara yake. Na unakuta mwingine anafanya biashara anapata hasara, kesho sifanyi tena na tunaenda kufanya biashara nyingine, unaona? Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri zaidi kama Tanzania wakapewa elimu ya biashara.
Ni hatua zipi sasa za kufuata ili uweze kupata hiyo elimu ya biashara? Mama pale nyuma.
Ni kwamba kujipanga, kwanza kupata elimu ya biashara, ukajifunza, ukajua wenzio wanafanya vipi katika biashara zao ili waweze kufanikiwa katika kupata, kukosa ama zile changamoto wanazopata katika biashara zao.
Kabla hatujaendelea na mada yetu, tuendeni kwanza kwanza mandani tukapate mwanga kidogo kuhusiana na hii mada ya leo. Tuendeni tukamuone huyu Dr. Mboma, tukamsikilize ana nini la kutuambia kuhusu mada hii ya biashara.
Tunapozungumza juu ya elimu ya biashara, tunazungumzia namna ya kutengeneza vitu, namna ya kuvisambaza na vile vile kutengeneza mikakati mbalimbali katika kuvisambaza hivyo vitu. Na nikizungumzia kusambaza, sio tu kwamba nazungumzia distribution au kuuza, nazungumza swala la marketing. Nafikiri neno marketing ni pana sana katika biashara, na hapo ndipo mahali ambapo nimebobea kwa muda mrefu. Hii elimu ya biashara ni muhimu actually kwa watu wote, kwa sababu ukiangalia maisha yetu kimsingi hakuna mtu yoyote ambaye hakutani na biashara, yani hapambani na biashara, kwa sababu watu wote wanaozalisha bidhaa mbalimbali mwisho wa siku Vile vitu ni kwa ajili ya mahitaji yetu sisi binadamu, na kwa sababu ya kwamba wote tuna interface na biashara kwa ajili ya kupata mahitaji yetu muhimu, ni vizuri kila mtu awe na elimu ya msingi inayohusiana na biashara. Tukiangalia mfumo wa biashara, kuna biashara wale tunawaita wadogo wadogo sana au micro, alafu kuna wale ambao tunawasema ni wadogo small, alafu tunasema kuna wale wakati medium, alafu tunasema ni wako wale wakubwa. Wengi walio katika lile kundi la micro, yani wale wadogo wadogo pamoja na small, wengi wao hawana elimu nzuri ya biashara, na ndio sababu unakuta maamuzi yao mara nyingi nyingi yanaleta shida hata katika jamii. Somo lile la management, mimi ningefikiri kwamba ni vizuri lifundishwe tangu sekondari, watu wapate hiyo elimu, na hiyo inasaidia hata kumanage vitu vingine, hata mtu kujimanage mwenyewe na vitu kama hivyo.
Tumerudi na hiyo ndio ilikuwa Zamandani. Dr. Lucy Mboma amesema kwamba alikuwa anatuelezea kuhusu wafanyabiashara ambao katika viwango tofauti. Akasema hawa wafanyabiashara wadogo wanakuwapo wana maamuzi yao yanakuwapo yanaleta shida.
Kwa mtazamo wangu ninavyoona, yani kwamba serikali ilitakiwa kwamba itoe elimu kama inavyotoa elimu ya kawaida ambayo kwamba mtu akifikisha miaka 8 anaenda shule ya msingi. Kwa hiyo ilitakiwa pale shule ya msingi vile vile iwepo elimu ya biashara. Kwa hiyo wale watakaofanikiwa kwenda sekondari nao waikute elimu ya biashara.
Sasa kama mtu ameshapita shule ya msingi, kashakuwa kijana miaka 23 au 24 na anashindwa tena kujisomesha, kuna sehemu gani nyingine mtu kama huyu anaweza akapata elimu ili aweze kujiwezesha? Kwa sababu elimu ndio inaweza kusababisha kutoa nafasi fulani kwenda nafasi fulani. Kaka hapa unaweza kutueleza kidogo mtazamo wako?
Kuwe na kitu kama mnaita seminar. Yani kuwe na, yani tubuni kitu kama seminar. Maanake kuwepo na seminar hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na hawa wakati na
We mwenyewe ni mfanya biashara?
Hapana, mimi sio mfanya biashara, mimi mfanya
Nani ambaye ni mfanya biashara hapa? Tuelezee ulianzaje anzaje kwa muda mfupi kidogo tu, na labda kama umefanikiwa kiwango gani?
Ili na sisi tujue kama kabla hatujaingia
Kwa ujumla kweli mimi nilifanya biashara kiasi fulani, lakini nilikata tamaa kulingana na kukosa maarifa na kukosa elimu pia. Kwa hiyo nilikata tamaa, sikuendelea na kufanya biashara.
Kitu gani ambacho kilikusababisha ukate tamaa?
Kilichonifanya mimi nikate tamaa hasa watu mara nyingi wana tabia kupenda kukopa vitu, wana hawarejeshi, basi unashindwa kuendelea na biashara kwa sababu tunakopesha bila kufikiri kwamba mbeleni itakuwaje.
Nilifanya biashara lakini vile vile na mimi sikuwa na elimu ya biashara, isipokuwa niliona wenzangu wakifanya biashara fulani wanafanikiwa, lakini sikujua wana changamoto gani, wanafanya fanya vipi mpaka wanapata faida ama hasara. Umeona? Kwa hiyo na mimi nikafanya ile biashara lakini mwisho wake sikufanikiwa.
Sasa kutokana na hayo, kuna umuhimu gani wa kupata hii elimu ili uweze kuona hata yale matunda kutokana na ile biashara yako? Ukiweka 5 unazalisha hata 7 au 10. Kuna umuhimu gani? Kijana, wewe unaweza kuniambia?
Unatakiwa semina za wafanyabiashara.
Okay, kitu gani kingine?
Mi naona ni vizuri ikatolewa elimu ya biashara na wafanyabiashara wakawa wanatamani kuipata ile elimu, kwa sababu unaweza ukawa unatoa elimu lakini wale ambao unatarajia kuwafikishia ile elimu wenyewe hawako tayari kuipokea. Sababu ukijaribu kuangalia kwa mfano kama wafanyabiashara wadogo wadogo walioko kama Kariakoo wanafanya biashara sehemu ambayo sio mahususi kwa ajili ya kufanya biashara.
Mwenye mawazo.
Athari zinaweza zikamkuta mfanyabiashara huyo kutokana na kukosa hiyo elimu, kwa sababu jambo la kwanza yeye mtaji hana. Anaona kwamba ngoja nijaribu kupambana, pengine nikipata mtaji nibadilike.
Tuambie mzee, kuna athari gani ambazo zinaweza kumkuta mtu ambaye hajapata elimu ya msingi kuhusu ya biashara?
Ni kweli kama alivyosema huyu mwenzangu kwamba lazima mtu ambaye utaingia kwenye biashara bila kuwa na elimu, lazima utakuwa unafika sehemu utakuja utakwama. Kwa sababu utafanya biashara ambayo huifahamu vizuri, lazima athari yako utakuwa hutaweza kuendelea mbele, utakuwa unabaki pale pale au kutokubaki pale kushuka chini zaidi.
Mimi ninaweza nikataja athari tatu ambazo zinaweza zikamkumba mtu ambaye anaweza akafanya biashara pasipokuwa na elimu.
bila elimu.
Athari ya kwanza kabisa ni kupoteza ule mtaji wake alioingia nao kwenye biashara ile. Inaweza ikawa ni investment ya maisha yake, ilikuwa labda hata ameweka rehani nyumba, akachukua mkopo afanye biashara fulani hata ya magari, matokeo yake ile biashara ikamshinda, nyumba yake ikaenda, tayari anakuwa amepata hasara ya kitu alichokuwa nacho. Athari ya pili vile vile naweza nikasema kwamba ule mtu inaweza kampelekea akawa na high level of stress, yani kiwango cha juu cha msongo wa mawazo. Huyu mtu akishakuwa na msongo wa mawazo atapata athari ya tatu ambayo ni kuwa na magonjwa.
Magonjwa ya permanent. Mtu anaweza kaugua pressure, hizo wanazozitaga pressure ya kupanda, sijui pressure ya kushuka, nyingi zinasababishwa na biashara, kukwama kwa biashara kama hivi.
Nakuongea mwenyewe.
Cha kufanya hapo ni kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba kuwe na hizi semina na wao wanazifuatilia, pia kufuatilia vyombo vya habari kama Star TV kwa namna wanavyotoa hii elimu inaweza ikawasaidia kwa namna moja au nyingine, sio kwenda shule tu. Vitu vingine ndio kama hayo, kusoma majarida au vijarida mbalimbali vitawasaidia, sio tu kwenda shule.
Oh.
Lakini mimi nina mtazamo wangu fulani hivi, kukwama kwenye biashara sio kwamba ni ukosefu wa elimu.
Tumewasikia wajumbe wetu leo katika minibus. Kuna wengine walisema kwamba navyoona yeye alivyokuwa anaongea, alisema kwamba sio alisema hamna umuhimu wa elimu, lakini mwenzake akamwambia kwamba kuna umuhimu wa elimu kwa sababu yule aliyekuwa anamuelezea inaelekea hakumuelezea zile njia alizopita, kwa sababu alisema kwamba mwenzake alianza, huyo aliyekuwa anamuuliza alisema kwamba yeye anaanza kwa kuuza, alianza kuuza nyanya na sasa hivi kawa business mkubwa, businessman mkubwa sana. Lakini ili kufika namba 10 lazima upite namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka 10. Hizo za katikati hakumuelezea. Sasa hizo za katikati ndio elimu alizomtaja mwenzake. Na mwingine amesema kwamba katika vikoba wanakopo kuna watu ambao wanasaidia kwa kuelimisha watu, kwa hiyo ni vizuri.
Mimi kwanza kabisa kabisa nimesikia kuna mambo ya kusema ubunifu wa biashara wa Tanzania, hatuna ubunifu.
Yeah.
Lakini mbona mimi nimebuni biashara yangu nikiwasilimulia watu wanacheka?
Ya biashara gani?
Nataka nichukue fremu pahala pembeni ya barabara, nifungue kituo ya polisi pale, niweke maaskari wale wa zamani walistaafu na alipa hela kwa shift. Nikinyimwa kibali na serikali kufungua hiyo, naweka hata mikate ya kukodisha basi.
Si umepata elimu? Si umepata elimu lakini issue hapa ni kupata elimu.
Ndio wana
Wache wakucheke, lakini umepata elimu.
nabuni hiyo. Ndio najifundishia hapo hapo, nimeambiwa nitajifunza kwa makosa yangu, nikifeli ndio elimu.
Basi, basi. Umeona eh? Kwa sababu kufeli sio kushindwa, ni kukata tamaa ndio kushindwa.
Ndio. Ndio.
Sawa basi, kama ndio hivyo, sasa hivi ni wakati ule wa break. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili. Sorry. Sawa basi, na sasa hivi ni wakati wa break. Tukirudi tutaanza na mada yetu ya kwanza.
Na mkisikia breki mkuwe na tabia hiyo ya kutulia hapo.
Eh?
Mada ya pili.
Eh?
Sema mada ya
Ya kwanza. Basi sawa basi, tukirudi tutaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.
Mkalie gundi kama vile nawaambia, msitoke ng'o, sisi tunakuja tena.